Wa Marekani wamependa sana kuja hapa Kenya na nchi za Afrika kwa ujumla. Wengine ni kwa ajili ya mastaycation, mavacation na wengine ni kwa ajili ya kazi. Hasa hivi majuzi mpiga NDONDI maarufu kabisa Floyd Mayweather, ambaye huyu jamaa bwana ndio mwenye kulipwa zaidi kwenye ulingo huu wa NDONDI. Sasa baada ya kutangaza kwamba anarudi, akaamua kwamba the first stop ambayo anataka kupromote hiyo fight yake itakuwa Nigeria. Sasa alikuwepo pale nchini Nigeria, ambapo pia usilolifahamu ni kwamba alitangaza kwamba anaenda kufungua a boxing academy, kwamba ni academy ya NDONDI hivi ambayo atakuwa anaifungua pale nchini Nigeria. Lakini fight yake hiyo ambayo alikuwa anatarajiwa kupigana ama kuzichapa na mwanandondi ambao anakwenda kwa jina la Don Moore ilikuwa iwe siku ya leo ambayo ni Mei tarehe 14. Lakini kama tunavyojua kumekuwa na tanzia pale United Arab Emirates ambaye walimpoteza rais wao ambao ni Sheikh Khalifa bin Zayed. Kwa hiyo fight hiyo ama piganaji hilo limehairishwa mpaka a later date ambayo hawajatangaza. E bwana, sasa mpiga NDONDI huyo Floyd Mayweather ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 45, hii ndo imekuwa mara yake ya pili kuja kwenye nchi za Afrika, ambayo mara ya kwanza ilikuwa mwaka wa 2014 alikuwepo nchini South Africa. Sasa hii ya kuja Nigeria ilikuwa mara yake ya pili. Bwana pale aliingia na vishasha sana, manake ana ndege yake ambayo ni private jet ambayo ilimgharimu takriban shilingi dola za Kimarekani 60 million. Hizo bwana ni dola 60 za Kimarekani, dola milioni 60 za Kimarekani. Hiyo ni private jet ambayo imeandikwa jina lake kabisa, iko customized. Sasa that's what's popping kutoka kwa Floyd Mayweather, ambayo anytime watakuwa wanatangaza pigano hilo litakuwa linarudi, ama watatangaza date ambao watakuwa wanapigana na Don Moore. So keep it locked up, tutakuwa tunakujuza tukishapata hizo habari. E bwana, si wanatuita The Whip TV, tufuatilie. E bwana, si tunaitwaga The Whip TV.